Tulikuwa tumeamuka game zote. Man U game yake Man U sasa unaamuka kila game. Kila time kutu hivi hata nashangaa Paris kwa nini wanaweka viti? Viti ni za nini?
Watu wasimame.
Watu wasimame game za Man U, watu wasimame tu.
Sasa
Viti ni za nini? Unaweka viti na hatukai. Kila time tuko hivi tu. Viti na tukai.
Ni mbaya.
Imekaa mbaya. Imekaa mbaya. Iko nini? Imekaa mbaya, msikii imekaa mbaya. Ni nini? In fact Man U wakuje saa hii. Ni nini? Man U wakuje saa hii. Manchester useless wakuje saa hii. Iko nini? Manchester useless. Nisha confirm venue ni hapa hivi Al Capone. Sunday 7:30 p.m. Tunapatana hapa for the Guinness Match Day Experience. Mkuje kama mmebeba gunia ya mabao. Munaimba sana Cunha, Mbeumo, sijui Bruno. Mkuje na hizo kelele zenyu. Lakini mjue kitu inawatenganisha na kichapo. Masaa. Time imekaa mbaya. Na in fact Man U wakuje saa hii. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
So guys, mmeona cha tumefanyia Wolves. But hata si point yangu. There's nothing in this world that can beat brotherhood. Manchester is not red anymore or blue anymore. Manchester is one. What do I mean? Brotherhood will remain. Everything will pass, but brotherhood itabaki. What do I mean? Manchester United. Tomorrow, if you are able to beat your fathers, Manchester City, you can do it tomorrow. You can beat Arsenal. We are behind you guys. I know you need our support. We are behind you guys. Glory, glory, Manchester. Glory, glory, Manchester. Manchester. Manchester.
Kunya Bruno, Kunya Bruno, Kunya Luke Shaw, Kunya Bruno, Kunya Bruno, Luke Shaw.
Ai, Tambla, kwani hiyo ni wimbo gani?
Sasa ni msanii, ni Carrick's ball. Ni Carrick's ball. Sasa ni Carrick's ball. Mtu asikutishie oh ati Arsenal ipige Manchester United. Nataka kuuliza kameramani. Si Manchester City ilikuwa 13 games unbeaten?
Ilikuwa.
Until it met
It met Manchester United.
Until it met Manchester United.
United.
Arsenal ati hawajaipiga Emirates. Lakini kesho watajua nini kilichomtoa kanga manyoya. Nini kilichomtoa kanga manyoya? Tunataka kuitoa hiyo ndovu na ndovu inanga manyoya. Tutawashana ni ku sasa ni ku attack na kuwa sasa Patrick Dorgu vile amewaka hivi. Patrick Dorgu na Mbeumo lazima afunge. Mbeumo sasa hii lazima afunge, alikunya Brufen. Tuko na Amad Diallo. Bruno Fernandes he can score, he can assist ama anaweza fanya both. Kesho naona akifanya both. Itakuwa mbaya. Itakuwa ati Arsenal ipige Manchester United. Ipige Manchester gani? Sasa Manchester hii sasa inaua watu hivi. Hii ya Carrick's ball. Hii ya Carrick's ball hivi hii. Hii Carrick's ball na unajua Carrick hajawahi lose. Unajua Carrick hajawahi lose no. Unatuletea ati Arsenal. Sisi tutamaliza hao watu. Tutamaliza hapo mnyonge hiyo mwili tuwekewe hapo Emirates. Tuwekewe mwili hapo Emirates mbio mbio tuitoe. Tukafutu, tukafutu, tukafutu.
Kubwa.
Mechi kubwa.
Mechi kubwa.
Manchester United na Arsenal.
Mko kwenye title race nasikia.
Hapana, United ako kwenye title race, lakini hatufungwi na mwana Arsenal. Wanyonge wote wanaweza tunyonga, lakini Arsenal hawezani na sisi.
Amna.
Yani Manchester United is everything, but hatufungwi na Arsenal. We have 1010 problems, lakini Arsenal is not one of them.
Inakuwaje Arsenal mnyonge?
Wewe hukutuona vile tulicheza na Man City juzi? Wewe hukuona mechi?
Ile Man City.
Hukuona mechi bwana.
Arsenal Arsenal wako juu ya table, wako juu ya Champions League.
Yule ni bingwa mtetezi bwana. Tulikuwa tunamaliza, kesho tunampiga kama kawaida. Arsenal ni mnyonge wetu, kwani umesahau bwana?
Unyonge Arsenal iko wapi?
Unyonge wa Arsenal kesho utaufahamu. Anapigwa ni kama anauliwa vile City alivyo. Yaani tutampiga ni kama aliniulia mamangu.
Hapo juu ya meza Arsenal.
Ndio sisi hao sasa Manchester.
Arsenal mmemfunga lini mwisho?
Ndio sisi hao we, wacha kelele.
Mmefunga mwisho lini?
Ndio sisi hao.
Bao ngapi basi?
2 mtungi. Manchester United 2, Arsenal.
Uangalie wana Arsenal Manchester wanawekeza wapi?
Kuwekeza ni kwako. Mimi natoa maoni yangu. United 2, Arsenal 0. Kuwekeza ni kwako.
Mpira udunda lakini Arsenal wanacheza nyumbani.
Hapana machezo. Hapana machezo.
Wako Emirates. Wako nyumbani.
Hapana machezo. Tupatane tena. Nimefurahi sana kukuona. Morocco ilikuwa vipi rafiki yangu?
Alhamdulillah, weather nzuri.
Asante. Asante.
Nakutakia pia wewe safari.
Mimi pia naandaa safari, naenda katika michuano hiyo ya wanadada. Na imani kwamba tutafanya mambo.
Tunaanza na timu ya nyumbani ya Morocco au tunawafunga. Kenya Ladies dhidi ya Morocco Ladies tunawafunga kama kawaida.
Tunafunga.
Mambo safi.
Waweke macho wapi?
Kenya.
Wakufuatilia wapi?
Kenya kwenye Facebook.
Safari ya Morocco.
Nitakuwa nakueleza hapa kwenye SPM Buzz na vile vile kwenye ukuta wa Papa Rocho, sura mbaya, roho safi kama pamba.
Msemaji, kwa wale wengine.
Msemaji wa wasemaji.
Kwa wale wengine.
Nani hao?
Una wapi kuambia?
Nani hao?
Wale wengine.
Hakuna wengine bwana, ni mimi tu. Wewe ushaona wengine? Hakuna wengine, wale wengine ni wakuigiza tu. Kazi ipo.
Manchester juu, Arsenali chini. Ni Manchester ama ni Arsenali? Finya. We are back.
Cunha, Bruno, Cunha, Bruno, Lucho, Cunha.
Your body pop. Let your feeling flow.
Mheshimiwa Spika, hata Arsenal waweka madifenda sita kuwashenyeta lazima. Ama mnasemaje wabunge wenzangu?
Odegaard, Saka, Trossard scores!
Kisuse banange.
Kitu moja najuanga. Everybody say washindwe. Say
Unaona mabibi zetu hawa, bibi zetu wa Manchester.
Hey, hao the Red Devils.
Sunday tuko na pre-wedding.
Kwanza wanajichocha sasa hivi.
Lazima tuwafinye.
Wanajichocha sasa hivi.
Sasa hii wako na mdomo sana.
Wacha waongee.
Kunya Bruno, Cunha Bruno, Luke Shaw.
Boss, hatuogopi.
Acheni kutoroka, masaa bado, masaa bado. Manchester. Mtapigiwa tu.
Carrick, unaenda wapi? Carrick, nasikia uko na Arsenal.
Carrick ni influence ya Carrick's ball.
Nasikia uko na Arsenal.
Arsenal.
Arsenal moja.
Wapi?
Ile Emirates.
Emirates.
Unaenda Emirates hawapigwangi huko.
Arsenal ipigwi?
Hawajai pigwa Emirates.
Hawapigwangi Emirates?
Hawajai.
Until they meet.
Hawajai.
Hata nikuulize, the last time Carrick alipigwa na Arsenal ilikuwa lini?
Asikumbuki.
Hata akiwa mchezaji hajaipigwa na Arsenal.
Hajai.
Hajawahi pigwa na Arsenal. Ati Arsenal ipige Manchester United. Ipigwe Manchester gani jameni?
Lakini sio waliwapiga first leg.
First leg gani? Carrick alikuwa?
Waliwapiga.
Carrick's ball alikuwa.
Mlikuwa mnatumia Alikuwa Amorim.
Ilikuwa Carrick kama ilikuwa nani? Alikuwa Amorim. Sasa ni Carrick.
Alikuwa Amorim. Asaini
Hapo Emirates. Hiyo nataka kuambia hivi watu Arsenal. Arsenal weke mwili tayari. Weke hiyo mwili tayari, tunakuja hapo. Tunakuja hapo Emirates. Ni for three reason. And three reason is what? 3 point.
3 points.
3 point.
Points tatu.
Tunakuja hapo kuchukua point tatu.
Utapiga Arsenal, utapiga Arsenal tambla.
Si Bryan Mbeumo ako?
Ako.
Amad Diallo?
Ako.
Bruno Fernandes?
Ako.
Roberto Carlos?
Ako.
Dorgu?
Ako.
Si ako.
Ako kila mzee ako.
What next una accept nani?
Unasema Arsenal haiwezi kupiga.
Arsenal itakuwa hivyo until they meet Manchester United. Watakuwa unbeaten, timu yote inakuwa unbeaten until they meet Manchester United. Ati Arsenal ipigwange Emirates. Until they meet Manchester United ndo watajua ni kubaya. Eh? Carrick.
Carrick ball.
Carrick ball.
Carrick ball.
Carrick ball.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia jeshi. Mwache ataona mwenyewe. Mwache ataona mwenyewe. Akitembelea toto kulia mulima taupanda. Tembelea toto kulia mulima taupanda. Akitembelea shoto kulia mulima taupanda. Tembelea shoto kulia mulima taupanda.
Yaani nakuambia kesho kama Arsenal itawin, dunia mzima itaumia. Dunia mzima itaumia. Yaani dunia mzima. Si Manchester, si London, si wapi, si Liverpool, kila mahali watu wataumia. Uingereza, Afrika, kila nakwambia watu wataumia kesho kama Arsenal itawin. Lakini Arsenal kama ikilose, watu wengi watafurahia Arsenal ikilose. Watu wengi watafurahia. So inamaanisha wenye wanaweza lia ni wachache ambao ni Arsenal peke yao, na wenye wanaweza furahia kesho bado ni wachache, Arsenal peke yao. Sometimes wanga na understand Arsenal wakiongea vibaya, wakiwin, wanga na understand. Kwa sababu hao watu wako na maadui kila mahali. Watu wa Arsenal ndio okay, watu wa Manchester United wanasupport Man U ipige Arsenal. Unaona kesho hao ni wa kwanza of course. Watu wa Manchester City wanasupport Man U.
Watu wa Liverpool wanasupport Man U kesho. Watu wa Chelsea wanasupport Man U. Watu wa timu gani nyingine? Aston Villa wanasupport Man. Yaani Arsenal iko na Arsenal. Uwe. Inataka muwe na moyo mkubwa. We, hawa maadui zote. Yaani ndovu, ndovu. Mungu awasaidie. Lakini mkipigwa kesho, sijui mtalala wapi. Hata mkipigwa kesho, sijui mtalala wapi. But prediction yangu ina stand. Hiyo ndio prediction yangu, acha tuone.
Yaani mnatutishia ati Arsenal. Arsenal of all teams ati ipige huyu Carrick, shida ni Carrick's ball ndio unatutishia. Hmm? Sasa Patrick Dorgu anacheza kama Neymar, Gareth Bale ni mbaya. Sasa Manchester sasa ipigwi. Sasa Manchester sasa ni kushinda tu, ni kuattack na kuua. Ati Arsenal. Arsenal ati ipige Manchester United. Hmm? Ata toka hapo unaletea laana. Unaletea laana wewe. Acha kuletea laana. Nataka kuambia hivi, hatuwezi pigwa na Arsenal. Hiyo mwili tunaenda kufukua huko. Ile mwili tunaenda kufukua huko. Ati tupigwe na Arsenal. Kwani sisi ni kwenda huko ati tupigwe na Arsenal?
Kama kuna manager ako na kazi ngumu hii weekend, ni none other than the most intelligent manager in the whole world, Mikel Arteta. For the first time ever, Arsenal kuna full squad. Kila mtu kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa striker, wote wako jameni. Hakuna excuse. Hakuna excuse ati oh, mbona tumepigwa na Manchester United. Na pia Man U nasikia kila mtu ako, the only person hayuko ni nani, De Ligt. Lakini kama De Ligt hayuko, si mnaweza tumia nguvu za giza, eh? Tumieni nguvu za giza jameni, hapana bwana. Ati Manchester United nasikia kivanga jezi ya black, lazima wapige Arsenal. Arsenal gani? Ya the most intelligent manager in the whole world, the best manager in the whole world saizi. David Raya anakimbizana na clean sheet, afungwe na Mbeumo mgani? Sesko mgani? Na pia Gyökeres anataka golden boot. Na pia vijana wanataka kikombe ya EPL. Bana Manchester United, hii ni bad timing. Mmepatana na Arsenal wakati tuko hii si Arsenal ya 2017 ya Arsene Wenger akiwa mzee. Bana hii ni Arsenal ya Arteta. Bana pale Emirates Stadium saa 1:30 kuna timu itaumia. Kuna timu itakanyagwa na ni mbaya.
It's 3 on 2. It's Bryan Mbeumo at the Stretford end!
Arsenal anazabwa bao la tatu. Kweli mfungwa hachagui jela, msikilizaji. Mfungwa hachagui jela. Hakimu akisema ni king'ong'o, safari ya kwenda Nyeri imetimia.
Hello.
Moja, mbili, tatu, hizo ni mabao. Moja, mbili, tatu, hizo ni mabao. Loser.
Unajua mimi sisi ni watu wakubwa. Sisi ni watu wakubwa.
Moja, mbili, tatu, hizo ni mabao.
Usiwahi kubali, usiwahi kubali mpira itukosanishe. Yaani imagine ati watu tume break up juu ya mpira. Think about it.
Si ni wanoma. Si ni wanoma.
No, no, tusikosanie mpira.
Moja, mbili, tatu, nne zote bao.
Today is Arsenal against the world. Yaani dunia yote imeungana na support Manchester United. Timu zote za EPL, akina Man City, akina Chelsea, akina Newcastle, akina Wolves, hadi Burnley wote wameungana wanasupport Man U ipige Arsenal. Wewe na hiyo kichwa yako umekaa hapo unafikiria Man U itapiga Arsenal. Hata sikumbuke mara ya mwisho wametupiga. Anyway, ni vizuri mwasupport, mkuje wote combine tuwapige nyinyi wote. Sisi tunakuanga na mashida mingi but si Manchester, si Man U. Hii hapa hakuna kazi. Hapa tunamaliza game first half na tuchukue pointi zetu tatu. Anyway, tupatane na nimkumbushe tena. Usikupate kama huna jezi ya timu yako. Nataka tujue watu wako side gani. Tusikupate kwa game na huna jezi. Na jezi nawaambia ziko zile Sport Style Hub. Na ukinunua delivery ni free of charge. Make sure umechukua jezi yako.
Makosa mmefanya ai ni kutuvalisha hii jezi kesho, ni kutuvalisha hii jezi kesho. Hii jezi hii ni ya mazishi, hii ni ya kuua watu, hii ni ya kuua watu. Matimu zote za EPL zimeshindwa kushika ukiateka, matimu zote za EPL zimeshindwa kupiga ukiateka. Na mimi kesho ai nakwambia Amad akivaa hii jezi Amad akivaa jezi ashikiki, ashikiki. Na nasikia uketeka maplayers wake wote wamerudi. Nasikia oh, sijui anaitwa California ama ni California, nasikia amerudi. Na niko na swali tu moja. Huyu Odegaard ataweza kushindana na Bruno? Ataweza kushindana na Bruno? Kesho itakaa mbaya. Kesho itakaa mbaya. Sasa sijui tukiwapiga watakuwa na nini gani ya kusema? Watakuwa na nini ya kusema? Juu hawana injury, hawana injury. Yaani kesho tunachukua point 6. Kesho tunachukua point 6. Na tafadhali, tafadhali naomba mafans wa Arsenal, tafadhali mtukujie, mtukujie juu huku kwetu masaa isongi, masaa isongi huku kwetu masaa isongi, mtukujie, mtukujie. Makosa mmefanya ni kutukaribisha pale Emirates. Ni kutukaribisha pale Emirates. Sisi si Inter Milan, sisi si Inter Milan, sisi si Nottingham Forest. Sisi tunataka point 6, si 3, 6. Na itakaa mbaya, itakaa mbaya. Najua referee kesho tutafunga mabao mingi, lakini zingine atazichukua aseme oh ni offside, oh sijui ni on goal, lakini ni sawa, lakini sisi hatufungangi on goal. Itakaa mbaya kesho. Kesho mabao ni 10 na points ni 6. Wewe.
Manchester United, be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you today, our mission is very simple. Switch you from Manchester United to Boychester United by halftime. And from Boychester United to Baby Chester United. Because crying for you guys is mandatory. Cry Chester United. History Chester United. Noise Chester United. This is Arsenal. Oh, and guess what? The bag of goals is here. And the bag is in need of goals. So it is up to you, Christchester United, to decide. Do you want us to score 4? Do you want us to score 5? Decide and let us know. Because we are more than ready. This is our season. This is Arsenal seasons on the Premier League. Anyway, it is what it is. Arsenal the best, far above the rest. Simple. Sahi, tuko wabaya. Na unajua, kama ni mbaya, ni mbaya. Ai.
Patia Arsenali kichwa.
Na usichanganye changanye DJ ukaleta confusion.
Ah, DJ, leta mchanganyiko.
Pana leta mchanganyiko. DJ usilete mchanganyiko.
Arsenali kichwa.
Arsenali unasema straight win.
Nasemaje? E bwana.
Arsenal to win 3-2 bana. Mbona nasema hivi? Tukua football fast. Kupiga Arsenal itakuwa ngumu. Najua watu hawataki kuongea ukweli. Kupiga Arsenal hii game itakuwa ngumu bana. Ah, vijana wako form. Inter juzi imepatana 3. Ati sasa mnangoja tupige Arsenal. We, itakuwa ngumu but Arsenal wakikaa mbaya tunaweza shinda, but Arsenal wako form. Hii game 3-2. Prediction yangu tu.
Kama kuna timu iko na maadui wengi kwenye hii dunia, kama kuna timu inachukiwa, kama kuna timu watu wakisikia ati inabeba kikombe wanataka kuhara, yani wanasikia tu wahare wakufe, lakini timu isibebe. Arsenal. Arsenal iko na maadui. Mimi nimeshangaa, nimekuwa na watu wengi, nimejaribu kuinteract na watu wengi, lakini Arsenal haina rafiki. Haina ndani ya Premier League, haina rafiki. Hao watu wanakaanga tu peke yao kivyao, wana struggle kivyao, wanang'ana tu kivyao. Hey! Huu mwaka sijui kama Mungu atawaona ala. Hii mwaka sijui kama Mungu anawaona. Yaani imagine Manchester City wako nyuma ya Man U, wana support Man U ipiga Arsenal. Chelsea wana support Man U ipiga Arsenal. Liverpool wana support Man U ipiga Arsenal. Aston Villa wana support Man U ipiga. Ay, yawa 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 ma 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 mayo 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 mayo. Acha niongee lugha ya babangu, mayo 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 mayo. Hey! Imekaa mbaya yenyewe, imekaa mbaya. So watu wanaweza umia ama wasiumie. Kesho mambo ni mawili. Wengi walie ama wengi wafurahie, wachache walie. Yeah. So acha tuone vile itakaa, lakini Arsenal Mungu labda aonekanie. We, au maadui ni wengi.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia jeshi. Muwache ataona mwenyewe. Muwache ataona mwenyewe. Akitembelea toto kulia mulika kitapanga.